Pamoja na serikali kuchukua juhudi mbalimbali za maboresho ya bandari zetu, bado ufanisi katika utoaji wa huduma za kibandari haujafikiwa viwango vinavyotakiwa kimataifa. Aidha, hali ya ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zinazoendeshwa moja kwa moja na Mamlaka ya Bandari Tanzania uko chini sana. Udhaifu huu unaonekana wazi wazi kwenye utendaji wa kila siku wa bandari zetu pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla. Bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam, haifanyi vizuri na imeendelea kuwa ya kiwango cha chini ya kiutendaji ukilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5, ambao sawa na masaa 120 ikilinganishwa na siku moja na masaa 6 kwa bandari ya Mombasa ambayo ni masaa 30 na siku moja na masaa 15 ambayo sawa na masaa 39 kwa bandari ya Durban huko Afrika Kusini. Pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakia shehena gatini kwa wastani wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Tatu, muda wa uondoshaji mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kwa mkubwa takriban masaa 12 ikilinganishwa na bandari nyingine. Ufanisi huu mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Ya kwanza, kukosekana na mifumo ya kisasa ya tehama. Ya pili, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari ya kuhifadhia shehena za mizigo pamoja na maegesho ya kutosha kuegeshea meli. Na tatu, kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo inabadilika mara kwa mara kutokana na kubadilika kwa teknolojia mpya ambayo ina gharama kubwa za uwekezaji. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, meli kusubiri muda mrefu nangani ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama za meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takriban dola za Kimarekani 25,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 58. Pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakua shehena kwa wastani wa siku 5 ikilinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa. Na tatu, meli kubwa kutokuja katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na kuchukua muda mrefu wa kuhudumiwa na hivyo kusababisha bandari yetu kuwa bandari inaolishwa shehena na bandari nyingine, yani feeded port, na hivyo kuongeza gharama ya kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, kwa sasa meli zinazohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam zina uwezo wa kubeba au za kuingiza meli zenye uwezo wa kubeba makasha kati ya 2400 mpaka 2800.